Tuseme amen. Haleluya. Bwana asifiwe. Nataka tupigie Yesu makofi mazuri, tumshangilie kwa wema wake tunapomleta mtumishi wa Bwana katika madhabahu katika jina la Yesu Kristo. Haya, 1, 2, 3, makofi mazuri. Haleluya. Karibu katika jina la Yesu.
Asanti sana mke wangu, Bwana akubariki sana. Nataka nichukue nafasi hii niwasalimu nyote mahali mlipo. Bwana asifiwe. Tunaweza keti kwenye uwepo wa Bwana. Asanteni sana kwa sababu ya kuhudhuria kwenye ibada ya siku ya leo. Nataka niwaambie kwamba Bwana ako na mpango mzuri kabisa wa kuwanenea na kuwabariki na kuwainua kupitia neno lake. Kwa hivyo la muhimu ni kufungua moyo wako tu, na ili Mungu akakunenee na akakuinue. Na ninashukuru kwa sababu vya vile ambavyo mmekuwa mkizingatia sheria za serikali. Naona nyinyi wote mko na barakoa na pia maji iko pale na chombo cha kupima joto. God bless you kwa vile ambavyo mmekuwa mkitii sheria za serikali katika jina la Yesu Kristo. Na kwa hivyo siku ya leo ninataka niwakaribishe hata wale ambao mnanitazama dunia yote kwenye sehemu zote za hii dunia. Nataka nikwambia kwamba Bwana ako na mpango wa kukubariki na kukuinua. Na kwa hivyo ukisikiza huu ujumbe, ni vizuri usubscribe, ufinye hiyo kakitu ya red kwenye simu yako imeandikwa subscribe here. Ukisubscribe una support huduma yangu. Na kwa hivyo nataka nikuletee neno ambalo litakuwa msaada mkubwa na baraka kwako. Na siku ya leo ninataka niongee juu ya kuishughulikia misingi yetu. Kuishughulikia misingi yetu ndio ujumbe wa siku ya leo. Na ninataka nianze kwa kusoma kitabu cha Luka Mtakatifu. Unaweza toa Biblia yako tusome kwenye kitabu cha Luka Mtakatifu mlango wa 6 na mstari wa 47. Haya maneno yalinenwa na Bwana Yesu Kristo alipokuwa hapa duniani. Akasema, kila mtu ajaye kwangu na kuyasikia maneno yangu na kuyatenda, nitawaonyesha mfano wake. Mfano wake ni mtu ajengaye nyumba na kushiba chini sana na kuweka msingi juu ya mwamba. Na kulipokuwa kuja gharika, moto uliishukia nyumba ile kwa nguvu, usiweze kuitikisa, kwa kuwa imejengwa vizuri. Lakini yule aliyesikia ila hakutenda, mfano wake ni mtu aliyejenga nyumba juu ya ardhi pasipokuwa na msingi. Moto ukaishukia kwa nguvu, ikaanguka mara, na maangamizi yake nyumba ile yakawa makubwa. Kwa hivyo siku ya leo nataka kutumia hiyo mistari michache niongee juu ya kuishughulikia misingi yetu. Nataka nianze kwa kukuambia ya kwamba nyumba sio urefu au umaridadi. Nyumba ni msingi ambao imepewa. Na ndio maana unaona mjenzi yeyote ambaye ni mjenzi mwenye hekima lazima ashibe chini sana mpaka ahakikishe nyumba hiyo au nyumba yake imekalia kwenye mwamba ulio imara. Maana kuijenga nyumba kubwa na iwe haijakalia mwamba ulio imara, finally itakuaibisha tu, maana haijakalia kwenye mwamba ulio imara. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo finally hiyo nyumba itakuaibisha. Na ndio tunaona na kusikia kukitangazwa ya kwamba kuna nyumba zinaanguka sana sana pande za Nairobi.
Na zinasababisha hasara kubwa, maana zilipojengwa zilijengwa nyumba maridadi, nyumba smart sana, nyumba kubwa, lakini misingi haikushughulikiwa vizuri, hazikupewa misingi mizuri, na kwa hivyo zinaleta aibu baadaye, maana hazikupewa misingi mizuri. Na msingi mzuri gharama yake iko juu. Gharama ya msingi mzuri ni kubwa, na ndio unaona ya kwamba behind any successful woman or man of God there is a tough history. Praise the name of the Lord. Nyuma ya mtumishi yeyote ambaye ameinuliwa kuna historia tough. Mtumishi yeyote ambaye amebarikiwa na ameinuliwa na Mungu anakuwaga na historia ya mahali ambapo ametolewa na mahali ambapo amepitia. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo Mungu huwa anawatoa watumishi wake bali ili awapatie misingi na ili waweze kuibeba kazi yake hata kama ni kubwa kiasi gani. Ndio anawapitishia mahali pengine ambapo sio comfortable, ndio wanaumia, ndio wanapitishiwa kwenye hali gumu, na ili wakaweze kuibeba kazi ya Mungu hata kama ni kubwa aje. Maana ile kazi ambayo utaibeba ya Mungu ni sawa na msingi ambao utapewa. Na kwa hivyo kama Mungu amepanga kumkuaminie kazi kubwa, kwa mfano kama ya archbishop, akupatie makanisa mengi ya bishop, hautapewa msingi sawa na ule ambao utapewa yule mtu ambaye amepangiwa asimamie kakanisa kamoja. Praise the name of the Lord. Msingi wa mtu mkubwa ni msingi mrefu sana, ni msingi umeingia chini sana, ni msingi mkubwa na uko na gharama kubwa. Na kwa hivyo bishop akianza kutayarishwa hapa kupewa msingi, alafu pastor atayarishwe upande huu aanze kupewa msingi, pastor atatokea mbele ya bishop. Msingi wa pastor utatokea mbele ya bishop. Praise the name of the Lord. Maana msingi wa bishop ni msingi mkubwa, maana Mungu amepanga huyo mtu abebe kazi kubwa sana. Ni kama msingi wa gorofa, sio sawa na msingi wa nyumba ambayo sio gorofa. Praise the name of the Lord. Vile nyumba itaenda juu sana, ndio iko na msingi ambao umeingia sana, na huo msingi hautokei kwa haraka. Na kwa hivyo kama kuna watumishi wanaumia saa hii, kuna watu wanapitia kwenye hali gumu saa hii, inawezekana Mungu anajaribu kuwaambia au kuongea na wao na kuwaambia ya kwamba nitakuaminia kazi kubwa sana mwanangu, vumilia. Praise the name of the Lord. Ndio nimekupatia msingi mkubwa na msingi ambao uko na gharama kubwa, maana nitakuaminia kazi kubwa sana. Na kwa hivyo lazima tuvumilie wapendwa, maana tunapopewa misingi huwa tunalipa gharama kubwa na watu hawaoni tukitokea. Praise the name of the Lord. Na ndio tumelipa gharama na watu hawaoni tukitokea, mpaka watu wanaanza kuulizana, mũndũ ũyũ na nĩguo ahoire rĩ, na nĩguo ahoyaga rĩ, katoimĩraga. Nĩ thogora wa mũthingi. Praise the name of the Lord. Andũ moragia kaĩ mũndũ atoimĩraga hĩndĩ ĩrĩa araheo mũthingi, hĩndĩ ĩrĩa araheo mĩthingi. Na ingĩ nĩ mahĩnjaga mũno nginya mwĩrĩ, Hĩndĩ ĩrĩa maraheo mĩthingi, ũmwe anjũririe atĩrĩrĩ, ndĩ mwanake mũinjilisti, hĩndĩ ĩyo ndetagwo mũinjilisti, na ona mũndũ atarĩ mũrwaru mũkingo nĩendaga gũthiĩ gũthimwo. Ĩ nĩ ũrĩa ngĩhĩnjire ngĩheo mũthingi, ũguo nĩguo anjĩrire. Kwa hivyo andũ arĩa andũ makĩheo mĩthingi, ona kũhĩnja nĩ mahĩnjaga mũno, matikoragwo na thura. Kwĩ hĩndĩ mĩcibi yaremete kuoha mũbuto, nginya ngĩetha rũrigi rĩu nĩguo ndohaga naruo. Tũmĩcibi tũngĩ tuohagwo nĩ atimia, akoha kuoha, rĩu kau nĩko ndethire tondũ nĩko gakuoha mũbuto wega, nĩ ũrĩa hĩnjire ngĩheo mũthingi. Kwa hivyo unapopewa msingi, mtu huwa anakonda sana. Mũndũ ũmwe anjĩrire tũgĩaka kanitha ũrĩa wa kũrĩa wĩyũmĩrĩrie, akĩnjĩra mũtungatĩri, we ndũkamake, mwarĩkio gwĩkĩra mũthingi rĩ, kwambatia mahiga nĩ ihenya. Praise the name of the Lord. Na nimeona hivyo, gharama ya kuweka msingi sio sawa na gharama ya kubadilisha mawe. Na rĩu mũndũ akĩrĩkia gwĩkĩrwo mĩthingi, tondũ nĩ ambataga na ihenya mũno, ambataga na ihenya mũno nginya agatuĩka kĩriga, andũ makarigwo karĩ kĩ mũndũ ũyũ arambata na ihenya ũguo. Andũ maketherera irathimo nyingĩ, maũndũ maingĩ ciake, irathimo ciake igethererwo igethererwo, nĩkĩ kĩratũma arathimwo na ihenya ũguo? Nĩkĩ kĩratũma kanitha wake wambate na ihenya ũguo? Nĩkĩ kĩratũma ambarare na ihenya ũguo? Matiũĩ kwĩ hĩndĩ aikarĩte mĩaka mĩingĩ mũno atakumĩra rĩrĩa aheagwo mũthingi. Mabatiĩ gũkira. Praise the name of the Lord. Mama kuna wakati alikuwa anapewa msingi na alikaa sana kwa mchanga bila kutokea. Kwa hiyo hĩndĩ athiaga thikũ bote akahoya, akiumĩra agakorererwo na nĩ gũthũka gũthũkĩte makĩria, akĩheo mũthingi hakutokea kwa haraka. Na kwa hivyo kuna watu wengi ambao wanakufa moyo wanapopewa msingi, tondu andũ aingĩ mahuhũkagĩra hau mũthingi-inĩ nginya magakua ngoro, makona nĩ maikarire mũno matoimĩrĩte, thogora nĩ ũnenehire na matiraumĩra, na andũ matirona makiumĩra, nginya magakua ngoro makorwo nĩ hinya. Na ndio neno linasema ya kwamba wale ambao walikufa moyo wakati hii kazi ilikuwa ndogo, ndio wataona jiwe la mwisho likiwa linawekelewa kwenye hii nyumba. Kuna watu wanakufa moyo wakati wanapewa msingi, lakini nataka nikwambie kwamba usikubali kukufa moyo. Ihinda rĩa kũheo mũthingi no rĩkũhĩtũka, wambie kwambata thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai arenda akũhe mũthingi mũnene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Waisraeli walipokuwa wanajenga nyumba ya Mungu, walipomaliza kuweka msingi, neno la Bwana linasema ya kwamba walishangilia kwa furaha, maana waliona kana kwamba hiyo nyumba imemalizika. Simple, kwa sababu gharama ya msingi imeisha. Gharama ya msingi ni kubwa. Praise the name of the Lord. Ndio walishangilia hivyo, maana waliona mahali gharama iko ni msingi, ni kwenye msingi. Thogora munene we muthingi-inĩ. Na ndio mahali ambapo tumesoma kwenye kitabu cha Luka Mtakatifu 6 na mstari wa 47. Yesu alisema ya kwamba mtu akija kwangu na kusikia maneno yangu na kuyatenda, nitawaonyesha mfano wake. Mfano wake ni mtu aliyeshiba chini sana, aliyekuwa anataka kujenga nyumba, akashiba chini sana, akaweka msingi wa nyumba yake juu ya mwamba. Neno linaendelea kusema ya kwamba wakati gharika ilikuja, mto ukaishukia ile nyumba kwa nguvu na haukuitikisa, Maana ilikuwa imejengwa vizuri, maana ilikuwa imepewa msingi mzuri, mto haukuitikiza. Wacha nikwambie, ukipewa msingi mzuri, hata mto uje na fujo kiasi gani, hauwezi kukutikiza. Praise the name of the Lord. Rũĩ rũtingĩkũinainia ũhetwo mũthingi mwega. Mwathani arogocwo. Kwa hivyo akaendelea kusema ya kwamba lakini yule ambaye anasikia maneno yangu na asiyatende, mfano wake ni mtu ambaye alijenga nyumba yake juu ya ardhi pasipokuwa na msingi. Wakati gharika hiyo ilikuja, mto ukaishukia ile nyumba kwa nguvu na ikaanguka mara, maana haikupewa msingi mzuri, nĩ kũigĩrĩrwo yaigĩrĩirwo tu. Mwathani arogocwo. Ndĩahetwo mũthingi mwega. Ũguo rĩrĩa ũraheo mũthingi nĩ Ngai rĩ, kana rĩrĩa ũtungata waku ũraheo mũthingi rĩ, wekirĩrĩria na ndũkarĩre, na ndũkone Ngai ta agũtigĩte, na ndũkone Ngai ta akwehereire, na ndũkone Ngai ta atakũrũmbũyagia. Arakũharĩrĩria tondũ ũtungata-inĩ waku kana mũtũrĩre-inĩ waku kwĩ hĩndĩ maĩ magoka maingĩ mũno, kwĩ hĩndĩ mũiyũro ũgoka mũnene mũno, ũhũre nyũmba yaku kana ũkũhũre na hinya mũno. Na akorwo ndwahetwo mũthingi wega, huduma yaku ndĩgatigara, onawe ndũgatigara. Ũguo kirĩrĩria ũheo mũthingi wega. Ngai arenda gũkũhe mũthingi mwega nĩgetha ona rĩrĩa mũihũro ũgoka ũkũhũre na hinya na mĩena yothe, we ndũkainaina tondũ nĩ ũhetwo mũthingi mwega. Praise the name of the Lord. Mwathani aheo goci. Na kwa hivyo hata kupigwa na mambo na kushindwa na mambo, kũhũrwo nĩ mũihũro na gũtoria nĩguo gũtegemeaga waheirwo mũthingi ũhana atĩa, gũtegemeaga mũthingi waku ũkinyĩte ha. Na nginya thaa ici ndĩraria, nginya mitandao-inĩ kũrĩ andũ maraheo mĩthingi nĩ Ngai, na nginya thaa ici nĩ mareyũria, ĩkai Ngai ũndiganĩirie, ĩkai Ngai ũtarĩ hamwe na niĩ, ĩkai Ngai wakwa wĩkũ, kaĩ Ngai ũndigĩte. Ndoka gũgũkonfamĩra ngwĩra Ngai ndagũtigĩte. Thiĩ na mbere na kũhoya, thiĩ na mbere gũthiĩ kĩrĩma-inĩ, thiĩ na mbere kwĩhinga. Ona wona to ũtaracokerio nĩ Ngai, Ngai ndagũtigĩte. Arakwĩra ndĩrakũhe mũthingi mũnene na nĩgetha ngakwĩhokera mwĩra mũnene, tondũ nĩ ndĩrenda ũgakua wĩra mũnene mũno thutha-inĩ. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo ni vizuri kuvumilia, ni vizuri kujitia nguvu tunapopewa misingi, maana gharama ya msingi ni gharama kubwa. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo Bwana awabariki nyinyi ambao mmenisikiza kwa mitandao na washirika ambao mmekuja. Bwana awabariki na watende mema. Tuvumilie gharama ya kuwekwa misingi katika jina la Yesu. Kwa hivyo nataka tuombe kwa jina la Yesu Kristo, na ili tukapate kumalizia. Kwa dakika moja unaweza nena na Bwana mahali ulipo, ninapomalizia na kuomba katika jina la Yesu. Bwana tunakushukuru, Bwana tunakuinua kwa sababu ya watu ambao wamenisikiza siku ya leo na wale wananisikiza dunia nzima. Umenena vizuri ya kwamba kuna watu unaweka misingi, unawaweka misingi na unaweka huduma zao misingi, na ndio wanapitia kwenye hali ngumu. Ninaomba ya kwamba ukawape uvumilivu katika jina la Yesu Kristo. Ninawabarikisha hawa wote ambao wamekuja siku ya leo Bwana, huku nikiomba ya kwamba ukawabariki na kuwapa uvumilivu na kuwashikilia katika jina la Yesu Kristo. Ninaombea walio wagonjwa Bwana, ya kwamba ukawaponye. Ninaombea wale ambao wanapitia kwenye hali ngumu, ninaomba ya kwamba ukawakumbuke siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Wasimalizwe na mto na gharika ambayo inawapiga kwa nguvu kwa jina la Yesu Kristo. Ninakushukuru Bwana na ninakuinua kwa jina la Yesu, nimeomba na kuamini.
Amen. Amen. God bless you. Bwana wabariki sana.